Kama unavyofahamu ni michakato ama mchakato wa usajili ndio unaoendelea mara baada ya kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kumalizika kwa michezo kadhaa ambayo ilikuwa ikiwakabili ama ikizikabili timu tofauti tofauti hapa nyumbani ikiwemo Simba na Yanga na kombe la FA, Simba akiibuka kuwa bingwa. Sasa karibu uweze kufahamu ni wapi ambako mchakato wa usajili umeweza kufikia katika vilabu vyote hivi na ni wapi ambako wameshaanza kutikisa na kuanza kutambiana. Tambo zimeanza katika maeneo mbalimbali, mitaani, vijiwe na sehemu tofauti tofauti. Wako baadhi ya nyota ambao wanatajwa hapa nyumbani nchini Tanzania wameshakwisha kujiunga na miamba hawa soka ambao pia walivutana na mwisho wa siku kuweza kukamilisha sajili hizo. Simba imeanza kwa kasi harakati za kusuka kikosi chake kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara msimu ujao baada ya kumalizana na nyota watatu fasta. Hii ni kile kinachotajwa kwamba wako baadhi ya nyota ambao tayari Simba imemaliza nao mazima, wakiwemo nyota wa hapa nyumbani nchini Tanzania, lengo likiwa ni kuweza kukiimarisha kikosi chao, kwa sababu sio kukitengeneza tena, ni kukiimarisha kutokana na uimara ambao kimekuwa nao kwa msimu huu ambao umemalizika na wakifanya vizuri, wakifanikiwa kulitoa kombe la VPL, wakitinga hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wakilitoa kombe la shirikisho, na ndivyo ambavyo walifanikiwa kuweza kuwa na ubingwa wa ligi kuu ikiwa ni mara 4 mfululizo, ubingwa wa kombe la FA ikiwa ni mara 2 mfululizo. Na hivyo pia unaweza kukubaliana nami kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa bora sana katika msimu huu ambao umemalizika, na ndio maana mafanikio mengi unayaona yamekaa upande wao. Simba imepania kuweza kufika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao mara baada ya kuishia hatua robo fainali ya msimu huu. Haya ni malengo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hadi mwenyekiti kwa maana ya Mohamed Dewji, yeye mwenyewe pia anaonyesha nia ya dhati kabisa ya kuwekeza nguvu kubwa kuona kama vipi wanaweza kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ambayo kama kungelikuwa na kukaza vizuri katika msimu huu uliomalizika, basi huenda tungeshuhudia maajabu mengine kutoka timu kutoka Tanzania, kwa maana ya Simba ingefanya vizuri zaidi kwa maana ya vile ambavyo wametoka kufanya. Wekundu hao wamemalizana na kipa namba 1 Tanzania Prison Jeremia Kisubi kwa kumsainisha mkataba wa miaka 2 kimya kimya, ambako Prison inayomilikiwa na jeshi la magereza juzi ilimsajili kipa wa Mbeya City Haroun Mandanda mara baada ya kupata taarifa ya Kisubi kusaini na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni taarifa ambayo pia ilitufikia mapema na nimekuwa nikikujuza kadiri ambavyo hizi taarifa zimekuwa zikifikia, lakini sasa ni officially ama ni official kwamba Jeremia Kisubi hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wajelajela bali atakuwa sehemu ya kikosi cha miamba wa soka Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba imepanga kukifanyia maboresho machache kikosi chao katika kuhakikisha kwamba wachezaji wanafanya vyema katika ligi ya mabingwa Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo pia nimezipata ni kwamba Simba imefanikisha usajili wa kipa huyo kwa ajili ya kumpa changamoto Aishi Salum Manula Tanzania 1 ambaye ndiye amekuwa goalkeeper namba 1 wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na ameendelea kutengeneza ama kujitengenezea ufalme mbele ya magolikipa wenzake akiwemo Beno David Kakolanya pamoja na Ali Salim. Mtoa taarifa huyo pia amesema kuwa Simba ilifanikisha usajili wa kipa huyo haraka na mara baada ya ligi kuu Tanzania bara kumalizika kwa kumtoa kambini saa chache huko Mbeya City na kumleta jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanikisha usajili. Hii ni taarifa ambayo pia tulishuhudia kwa pamoja, Tanzania Prison akimtambulisha goalkeeper wa Mbeya City Harun Mandanda, na hii ikionyesha wazi kabisa ni kuja kuliziba pengo la Jeremia Kisubi. Amesema kuwa kipa huyo ameondolewa kambini na bosi wa Simba kwa kumtaka azime simu yake ya mkononi kwa hofu ya kusumbuliwa na Young Africans waliokuwa kwenye mipango naye, na kwa kiasi kikubwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba walikuwa wakihitajika na upande huo. Prison wametumia akili za haraka kukamilisha usajili wa kipa wa Mbeya City Mandanda ambaye juzi tu walimsainisha mkataba wa miaka 2. Wamechukua maamuzi hayo baada ya viongozi wa Prison kumtafuta Kisubi kwa njia ya simu ambayo ilikuwa haipatikani, lakini kutokana na mmoja ya viongozi wa timu hiyo kupata taarifa za kuondoka kambini saa chache na kurejea Dar es Salaam ama kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini na Simba, Amesema mtoa taarifa huyo. Simba pia inadaiwa kumsajili beki wa kulia wa KMC Israel Patrick Mwenda kwa ikiwa ni mkataba pia wa miaka 3. Israel Patrick Mwenda ni mchezaji pia wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars, lakini pia under 23 ambako Israel Patrick Mwenda kwa sasa alikuwepo nchini Sudan na kikosi cha timu ya taifa under 23 ambako pia Simba imalizana naye huko huko sambamba na striker wa Mbeya City Kibu Dennis. Huyu ni Kibu Daniel Dennis. Chanzo chetu pia kutoka ndani ya Simba kimetuambia kwamba tayari uongozi wa Simba umefanikiwa kumalizana na nyota huyo mara baada ya David Kameta Duchu kutokupata nafasi nyingi sana za kucheza mbele ya Shomari Kapombe. Kwa lugha nyepesi, hadi sasa tayari kikosi kitakuwa na mbadala sahihi wa Kapombe tofauti na mwanzo. Chanzo hicho pia inaelezwa kuwa tayari Simba imekamilisha usajili wa winga wa kimataifa Kinda Peter Banda ambaye ana miaka 20 anaweza kuchukua nafasi ya Louis Miquissone anayewindwa vikali na Al Ahly ya nchini Misri. Banda mwenye miaka 20 kwa sasa anakipiga FC Sheriff Tiraspol inayoshiriki ligi kuu nchini Moldova. Lakini chanzo cha kilisema kuwa uongozi wa Simba ulimtuma mmoja wa viongozi katika bodi ya wakurugenzi ambaye alikwenda kuinasa saini ya kiungo huyo nchini Malawi. Lakini ilimfuata Banda na kuzungumza naye juu ya kukamilisha usajili wake na kujiunga na Simba, ambako amesema kuwa hawezi kusema chochote juu ya kukamilisha usajili huo, ingawa aliweka wazi kuwa yupo katika mazungumzo na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kweli tupo katika mazungumzo na uongozi wa Simba kwa muda mrefu, kama kitatokea chochote nadhani kitafahamika huko mbeleni, amesema winga huyo Kinda mwenye uwezo, kipaji pamoja na nguvu kubwa. Makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again amezungumzia usajili wa Simba na akisema kuwa tunaendelea vizuri na mipango yetu ya maboresho ya kikosi ikiwemo kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kila kitu kinaenda vizuri, wana Simba wanatakiwa kutulia na kusubiri waone kazi yetu inayofanywa na viongozi wao. Mara baada ya hapo kupokea ripoti kutoka kwa kocha Didi Gomes da Rosa na kuifanyia kazi mapendekezo yake ikiwemo usajili wa wachezaji wenye kiwango kizuri kuwa kikosi imara. Hizo ni moja pia kati ya taarifa ambazo ni vyema wewe kuweza kuzifahamu mahala popote pale ambako upo, lakini kubwa zaidi jingine, usajili unaendelea na vyuma vinaendelea kushushwa.
19,000 ni kama shilingi milioni 800. Kwa hiyo wakipata bilioni 1 sio mbaya, ingawa wanatakiwa wawe waangalifu, wana uwezo wa kupata hata zaidi ya bilioni 2.
Kiaje labda ili wapate zaidi ya bilioni 2 labda.
Sio rahisi, unakuwa tough kwenye kunegotiate. Mfano mimi wakati ule na negotiate pia Okwi walitaka kunilipa dola 100,000 kama nilivyokuza Samatta. Kwa hiyo tulibishana, tulianza 500,000 mpaka tukamwisho tukafika 300,000. Lakini kwa kuwa mchezaji anatakiwa kuondoka, basi sio vibaya, kwa sababu kwa vyovyote vile mshahara atakaopata Al Ahly ni mkubwa kwa ambao wanaopata Simba. Kwa hiyo katika misingi ya namna hiyo unatakiwa kumwogopa na Mungu. Kama mwenzio anapata hela nyingi, basi mwachie kwa ambako atakopata pesa nyingi aende.
Lakini kuna watu wanaona kama Simba watakuwa wanawauzia Al Ahly silaha, na wao pia moja ya tageti yao ni kufanya vizuri katika michuano hii ya Afrika.
Mawazo ya kijinga hayo bwana. Mtu yote anayejua mpira, wachezaji wanauzwa. Kila Ronaldo anakaa Manchester, anatoka anakwenda Spain, anauzwa. Klabu inaangalia inapata faida gani.
Ndio. Kwa hiyo
Sio busara kumng'ang'ania mchezaji. Mchezaji ni binadamu kama wewe. Wewe uko Radio Times leo, unatakiwa BBC London, alafu mtu anakukatalia.